Kujuza taarifa mbalimbali zinazohusu afya yako. Mara zote muda huu ukifika, basi kawaida yangu ni kusema karibu tuungane katika Afya Jamii ndani ya ITV Superbrand Afrika Mashariki. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji. Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na yamekuwa maarufu hivi, na hata wewe pengine unajua nikizungumzia magonjwa yasiyo kuambukiza basi namaanisha nini. Imekuwa yakifahamika na ni maarufu sana, lakini leo nataka tujadili kuhusiana na magonjwa yanayoambukiza. Ni yepi na kwa nini yanaitwa hivyo, na neno magonjwa yanayoambukiza maana yake ni nini kwa ujumla wake tutajadili katika kipindi cha Afya Jamii kwa siku ya leo. Karibu sana mtazamaji, niko na Dr. Ndore Musika. Yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Kam College Musika Hospital iliyopo eneo la Kimara Korogwe hapa jijini Dar es Salaam. Naam, Dr. Kam, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Asante.
Asante. Na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na magonjwa yanayoambukiza. Wewe ni mkurugenzi mtendaji wa Kam College Musika Hospital. Ni taasisi ambayo imekuwa ikifanya kazi ya kuzalisha wataalamu wa afya, lakini pia imekuwa mkitoa huduma za afya, lakini wewe mwenyewe pia ni mtaalamu kwa maana daktari. Tunapozungumza magonjwa yanayoambukiza, maana yake ni nini?
Nashukuru sana. Ndugu mtangazaji, niseme kwamba magonjwa ya kuambukiza, lakini kwanza kwa faida ya wananchi, kuna magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyo kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza ambayo tunaongelea leo ni kwamba yenyewe haya magonjwa yana agent, yana wakala ambayo inasababisha kueneza, ndio kuambukiza. Ndio Kiswahili rahisi, kuambukiza ni kutoa ugonjwa kutoka sehemu ya mgonjwa mmoja au ya mnyama ya kitu fulani kinakusambaza kwa watu, kwa jamii. Tukiangalia katika hapa magonjwa ya kuambukiza tuna agent au kuna wakala wa aina karibu wanne. Wakala maana yake nini? Au agent ni watu ambao wanasaidia kusambaza ugonjwa ule katika jamii, kutoka kwa mtu hadi mtu au kutoka kwa mnyama hadi mtu. Kwa hiyo hawa wadudu hawa wakisambazwa ndio kuambukiza kwenyewe. Labda nizungumze moja kwa moja. Wadudu hawa wako aina mbali, lakini labda nizungumze sisi kidaktari tunazungumza sana Kilatini na Kigiriki. La sababu mtasamehe. Niseme kwamba kuna wadudu wanaitwa bakteria. Hao wana kazi yao kusambaza ugonjwa wa bakteria. Kuna wadudu wanaitwa parasite. Hawa ni wadudu ambao wanasambaza ugonjwa ambao unahusiana na parasite. Kuna wadudu wanaitwa fungus. Hiyo ni fungu la tatu. Fungu la nne, kuna wadudu wanaitwa virusi, virus. Sasa nikitoa mfano, ukiangalia picha hizi tunaona wadudu niliwataja. Kuna mdudu wa kwanza, huyu ni kirusi. Sasa virusi viko vingi, vinaeneza magonjwa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tuna janga la corona, hii kirusi ndichosababisha, au flu, mafua, au dengu. Hiyo ni fungu la virusi. Kwa hiyo hawa wana njia zao za kusambaza, wanasambazwa kwa wananchi, kwa jamii katika njia mbalimbali. Lakini vile vile nimesema kuna bakteria. Bakteria wapo aina mbalimbali. Kwa mfano kolera. Ugonjwa wa kolera unaletwa na bakteria wanaitwa Vibrio cholera. Kuna kuharisha damu, ugonjwa unaitwa Shigella, wadudu hao wanaitwa Shigella, Shigellosis. Kuna pneumonia, ugonjwa wa mapafu, labda Cryptococcus pneumonia. Kuna magonjwa mbalimbali. Kuna TB, tuberculosis, kifua kikuu, hiyo nayo ni bakteria. Tukitoka hapo tunaenda sasa ugonjwa ambao nimesema fungu la tatu ni parasite. Parasite tunachukulia sisi kama Kiswahili rahisi aina ya minyoo. Minyoo iko aina mbalimbali ambao wanaweza wakaambukizwa. Kwa mfano hapa mezani nina minyoo ambayo tunaita tapeworms. Huu ni mnyoo. Unaweza ukakaa tumboni ukawa na mita kama hata mita 5. Kwa hiyo ukiwa hii tapeworm mtu akijisaidia inakatika, inapitia kwa njia kubwa, inakatika kidogo kidogo. Hii tumemtoa kwa ajili ya mafunzo hapa. Kwa hiyo hawa ni tapeworm. Tumboni kuna minyoo aina mbalimbali. Moja wapo nimesema tapeworm. Tapeworm ni kwa sababu jina hili limetokana, inafanana na tape, ile ya kupimia, ndio maana inaitwa tapeworm. Lakini ni hiyo. Lakini vile vile kuna wale unakuta mtoto anakohoa au anaharisha, parasite mzima mzima, huyu anaitwa Ascaris lumbricoides.
Anakaa kula, anakuwa anatoka mzima mzima. Anaweza katoka hata anatembea, anaweza katokea mapuani, anaweza katokea akikohoa kama amekuwa infected. Sasa hapa kuna mwanamke jike na dume. Ile kubwa ile ni Ascaris lumbricoides ambayo ni kubwa, hii ambayo ni dume. Sorry, ni jike. Huyu mdogo ni dume. Hao ni parasite. Sasa parasite wako nyingi wengi sana. Mdudu wa mwisho katika fungu la kuambukiza wanaitwa fungus. Fungus wengine wanaita ukurutu, wengine wanaita harara.
Harara.
Kwa hiyo unakuta fungus anaweza kawa ngozi, fungus anaweza kawa wa mdomoni. Unakuta mtu ulimi anapata ulimi mweupe, lakini unakuta fungus wako masikioni. Kwa fungus wale aina fungus sasa ambao common kabisa, hata choo kidogo, au wanaweza kawa wengine wazinaa. Fungus hasa hasa wanakuja baada kidogo kinga ya mtu ikipungua, wanaitwa opportunistic, wale wanakuja kwa nafasi. Kwa hiyo fungus wenyewe ni kama Kiswahili tunaita uyoga. Sasa ukiangalia hali halisi ya uyoga, mtu kwenye ugogo, mtu mzima na afya yake hawezi kuwa na uyoga. Kwa hiyo na mtu hivyo hivyo akikuta ile ulinzi wake mwilini unapungua, mtu anaumwa ugonjwa mwingine, kwa hiyo wale fungus wanakuja, tunaita opportunistic infection, tunaita opportunistic infection.
Wanapata fursa wanaingia. Aha.
Yani kwa nafasi hiyo kama umebadilika, tunakuja na sisi, tunakuja secondary infection, unakuja sasa kwenye maradhi ya pili yaliyosababishwa na mengine. Sasa kwa ujumla niseme hivi, hayo ndio mafungu manne makuu ya wadudu wa kuambukiza. Ndugu mtangazaji, tunazungumzia wadudu wa kuambukiza. Mdudu anayekuhamisha, anakutoka kwako, anakuja kwangu, anaenda kwa ndugu yako, anaenda kwa jamii, mpaka anakuwa hivi. Ndio hawa wadudu hao. Kuna wadudu wengine ambao wanafanya wakiwa kwa wingi kwa muda mfupi na sehemu kubwa, ndio tunaita ugonjwa wa mlipuko. Hayo yote inasababishwa na magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa ya kuambukiza.
Sawa. Dr. Kam, wakati unazungumzia minyoo sasa, ukatuonyesha mfano hapo ukasema inaweza ikawepo tumboni au mtu anaweza akapiga chafya ikatoka kwa njia ya pua na vitu kama hivyo. Hii yenyewe au hawa wadudu wenyewe kwa maana hao minyoo wanapatikana wapi? Yaani mtu akiwa nao tumboni anakuwa akawatoa wapi?
Labda nizungumze hali halisi. Wadudu ni viumbe vimeundwa. Ni biology inasema wadudu hao wapo katika asili ya mwanzo toka duniani. Kwa hiyo mtu akikwambia wametoka wapi, lakini wana mazingira yao. Ndio maana tunasema wadudu hao wanapatikana katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano ukizungumza minyoo, unaweza kupatikana kwenye nyama, kwenye wanyama, unaelewa? Minyoo mingine inapatikana udongoni, minyoo mingine inapatikana kwenye mimea. Kwa hiyo ndio asili yao. Sasa ukienda pale ndio wanakuja kwako, ndio tutakuja kuangalia jinsi unaweza kumpata. Labda nikirudi katika picha kukusaidia wa kusaidia wananchi, nizungumze binadamu anapatikana, wanapata wapi haya maradhi ya kuambukiza. Kwanza, mtu mzima tunaye, mtu mzima anaambukizwa na mtu mgonjwa. Sasa anamwambukiza katika njia zipi? Njia maalum halisi ambazo tunazungumza magonjwa ya kuambukiza. Kwanza ni moja kwa moja. Moja kwa moja. Yaani mtu mgonjwa anakutana kwa njia yoyote, labda kwa njia yoyote, labda kwa familia, unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo inaweza akamhamishia mwenzake ugonjwa. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna njia ya hewa. Labda nikizungumza labda kwa moja kwa moja, kwa mfano kisonono wanaita gonorea, mizeri ya gonorea, unaweza kukuta syphilis au ni bakteria hao. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja. Moja kwa moja umegusa mwenzako, wewe una ugonjwa huo au unaoambukiza. Lakini kuna njia ya hewa vile vile. Mtu mgonjwa anamwambukiza mtu mzima kwa njia ya hewa. Kwa mfano sasa hivi kuna ugonjwa wa corona, kuna mafua, influenza. Kwa hiyo kuna virusi hapo hasa hasa ndio kwa njia ya hewa ndio inazidi sana.
Au kifua kikuu.
Au kifua kikuu, sawa sawa ndugu mtangazaji, sawa sawa. Au kifua kikuu ni bakteria. Kwa hiyo nayo inaweza. Mtu akikohoa moja kwa moja wanaita air drops zile, inatoka ile Ile mvuke au nini tuseme, ukikohoa yale maji maji yale yanaruka yanamfikia mwenzako, mwenzake yeye mzima, lakini kwa kuwa hana kinga hiyo nitaizungumzia mwisho hapo.
Yale majimaji yale ndio.
Lakini kuna njia ya mawasiliano, njia ya mawasiliano kuhusu chakula au mawasiliano moja kwa moja ni mtu anakusaidia, anakupa kitu fulani. Kitu ndio mawasiliano. Anakupa kitu fulani, kumbe kile kitu amekiwekea ugonjwa. Kwa hiyo na wewe utapata. Hiyo ni njia ya mawasiliano. Labda kuna bahasha au vyovyote vyovyote. Sawa. Ukiangalia duniani ipo, hata ilikuwa wanaita biological weapon. Kwa mfano kifuaduro, anthrax. Mtu anaweza kuweka kwenye bahasha kwa mawasiliano ukapata ugonjwa kama huo. Unanielewa? Lakini vile vile kuna njia ya chakula. Chakula. Kwa mfano, chakula kile hakikuwekwa katika mazingira mazuri. Kwa mfano ugonjwa wa kolera au shigela, kuna wadudu mle ndani. Sasa yule ukampa mtu au mtu akatumia au akanunua njiani, kwa hiyo atapata madhara. Kwa hiyo ni njia ya chakula. Lakini vile vile kuna njia ya wadudu. Wadudu nao wanatumika kuambukiza, hasa hasa kwa ugonjwa wa hawa wadudu tunaita vectors. Vectors, yani mdudu anakung'ata we mgonjwa, alafu anaenda kumng'ata tena mtu mzima.
Mtu mzima ndio.
Kwa hiyo anapata ugonjwa huo. Hapa ninao baadhi, baadaye nitakuonyesha. Lakini mwisho kabisa ni kwa njia ya mnyama. Mnyama unafuga kwa mfano kondoo, mbuzi. Sasa wanyama hawa, kila mnyama ana ugonjwa wake. Nguruwe ana ugonjwa wake. Sijui ng'ombe ana ugonjwa wake. Hao tunaita reservoir host. Wanakuwa nao hao magonjwa haya ili baadaye yaje yahame yaje kwako. Ukila nyama au kama manyoya au ngozi, unanielewa? Utapata ugonjwa huo. Kwa hiyo hiyo ni njia ya wanyama kwa mtu. Nyama anaumwa alafu mtu ana. Sasa nizungumze, nilikuwa nataka kuongea kwamba hasa katika mazingira yetu haya kuna wadudu hawa ambao tunasema hawa wadudu wana kung'ata mgonjwa wanampelekea mwingine. Haya mafungu, wapo umbu, wapo konokono, tunaita vectors. Tunasema kuna wadudu wanaambukiza kwa aina mbili. Hao wadudu tumesema vectors. Kuna vector ambao wanaitwa biological vector. Biological vector kwa yale maradhi lazima yaingie yazaliane kwa yule mdudu alafu aje akung'ate kama umbu.
Kuambukiza.
Kwa hiyo biological vectors kama umbu, wadudu ataingia kwake yule umbu, atakisha kuna cycle, kuna mzunguko katika mdudu ule kutimia kuleta maradhi. Kwa hiyo kwanza kabla lazima wachukuliwe na umbu, waingie kwenye tumbo la umbu, wakomae, alafu akija kukung'ata akutemee. Kwa hiyo utakuwa amekuambukiza. Hayo ni maradhi. Lakini kuna wadudu kama mende. Mende huyu na inzi. Huyu ni mende na huyu ni inzi. Hawa sio biological, hawa tunaita mechanical vectors. Wao kazi yao hawachukui ule mdudu yale maradhi tumboni mwilini kwao. Wao wanachukua kwenye miguu, kwenye mabawa. Kwa hiyo wakikaa kwenye chakula, labda kolera hivi, labda ugonjwa wa kolera, akikaa chakula anaacha pale, lakini hatoki mwilini kwake, amechukua kutoka kwenye miguu yao. Kwa hiyo hiyo ndio. Lakini wengine wao sio, nimesema kama kupe. Baada ya kupe tuna konokono. Konokono wote hawa wanaitwa vectors. Sasa nizungumze kwa uzuri, vector wote karibu ni wadudu ambao wanaruka, wanaoambukiza, lakini ni konokono tu ndiye hajakaa kimdudu. Kwa hiyo ni tofauti.
Haruki yeye anatambaa.
Yeye haruki, yeye anatambaa, lakini anaeneza ugonjwa wa kichocho. Kichocho. Sasa kuna kichocho wa kuambukiza, kuna kichocho cha tumbo na kichocho cha njia ya figo, njia ya mkojo. Sasa nipende kuwaonyesha picha. Hai, picha huyu mtu akipata ugonjwa anapata vipi? Lakini zungumze magonjwa kwa ujumla kabla sijaenda kwenye picha. Ni mtu aina gani ambaye anakuwa rahisi kuambukizwa? Nizungumze.
Mtu akiwa mzima, ana kinga nzima ya mwili, anakula lishe ya kutosha, afya yake ni nzuri, anakuwa na immunity defensive mechanism, yani njia ya kulinda mwili wake. Kwa hiyo kama akiambukizwa, mwili unaweza ukawa na uwezo wa kupambana, ukamaliza, ukasafisha ule ugonjwa. Kwa hiyo hatapata maradhi, hatapata hayo maradhi, hatapata hayo magonjwa. Lakini sasa akiwa hana immunity ya kutosha, hana kinga ya kutosha, na amepata tunaita dozi kubwa ya wale wadudu, wanamshambulia. Kwa hiyo akishamshambulia, anaanza kutoa dalili mbalimbali kulingana na aina ya ugonjwa wenyewe.
Dokta, umeeleza kwamba watu ambao hawana kinga ya kutosha kwenye miili yao ndio ambao wana hatari ya kupata haya magonjwa ya kuambukiza. Kwanza utueleze ni kinga ipi ambayo unaizungumzia, lakini pia tuthibitishie kwa watoto wadogo, kina mama wajawazito, lakini pia na makundi ya watu wazee ambao nyinyi wataalamu mnatuambia kinga zao zimeshuka. Makundi haya yapo hatarini kupata magonjwa yasiyo kuambukiza.
Labda nikupe kidogo uelewa maana ya kinga. Kinga nimesema kwanza ni kitaalamu tunaita immunity. Immunity ni defensive mechanism, ni njia ya mwili kujilinda. Sasa kuna natural immunity, mtu anazaliwa alafu anaipata natural, anaipata tu, inajijenga mwilini. Kwa mfano mtoto anavonyonya, anatakiwa nyonya sana wakati wa kuzaliwa. Sasa yeye inakuja, anavyozidi kukua ndiye anakuwa na nguvu. Umezungumza kwamba watoto wana immunity ndogo kwa sababu walikuwa tegemezi kwa mama. Lakini sasa wanavyozaliwa wanakuwa wenyewe wanatafuta njia inatengeneza ile immunity. Lakini vile vile kuna induced immunity au acquired, anaipata hiyo kinga wakati anaishi. Mazingira tofauti tofauti yanaweza yakamletea kinga. Yeah. Yani wanasema acquired. Kulingana ni nimeishi sehemu nyingi za malaria, kwa hiyo mwili wake akipata vitu kaugonjwa kadogo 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 kadogo, mwili ule unajitayarisha. Labda nizungumze kirahisi tu. Kitaalamu immunity tunategemea sana antibodies. Kuna njia fulani mwili unajijengea walinzi. Walinzi hao wanaita antibodies. Sasa wabaya wote, wadudu wote wanaoingia wanaitwa antigens. Pata ugonjwa fulani, labda malaria, kwa hiyo kinga yako itakuja ya malaria. Ukipata ugonjwa wa kifua kikuu, utapata kinga ya kifua kikuu. Ukipata hivyo sasa hiyo kinga tunasema kwamba mlinzi yoyote aliyo mwilini kwako ni mlinzi kwa ajili ya adui yake peke yake, hata pigana huku na huku. Kwa hiyo zile antibodies zinazozijenga ndio walinzi. Antibodies zipo za malaria, antibodies zipo za tuberculosis, antibodies ziko za magonjwa mbalimbali ya corona zipo. Unaona? Kwa sasa, lakini niseme hivi, hilo ndio nataka uelewe kwamba kinga. Sasa wakati mwingine binadamu anaweza kuwa na kinga ndogo alikuwa nayo, anaweza kuwa na immunity ndogo kwa sababu ya kuugua muda mrefu, magonjwa makubwa makubwa kama ukimwi, kinga yake itashuka, kinga yake itashuka. Au anaweza akawa ametumia madawa mengi, kinga yake itashuka. Au kula yake sio nzuri ya lishe ya kutosha, kinga itashuka. Kwa hiyo ndio maana hiyo immunity hasa, ndio maana walinzi unaweza kumzungumzia watu aina mbalimbali. Kwa hiyo inategemea na mazingira na hali halisi. Nimesema walinzi wa mwili ambao antibodies au immunity, kinga inaweza ya kuzaliwa nayo, nyingine anaipata katika maisha yake. Au mingine niseme sasa inakuja nyingine kitaalamu. Kitaalamu wanakuchanjo. Kuna chanjo wanakupiga chanjo ili utengeneze kinga mwilini.
Naam, Dr. Kam, asante sana kwa haya maelezo marefu ambayo umetupatia, lakini nina hakika kuna mambo mengi sana bado tujagusa kuhusiana na hii mada yetu ya magonjwa ambayo yanaambukiza, kwa sababu leo umetueleza tu aina ya wale mawakala ambao wanaambukiza haya magonjwa. Umetuambia kuna fungus, umetuambia kuna bakteria, kuna virus, lakini pia umetuambia kuna parasites. Lakini pia umeeleza namna ambavyo wanaambukiza kutoka kwa mtu mmoja ili kwenda kwa mtu mwingine, lakini pia umegusia swala zima la kinga na umetuambia kwamba kinga ya mwili ni kitu muhimu sana, kina uwezo wa kumfanya yule mgonjwa mwili wake upambane na wale maadui ambao wanaweza kaingia kwa wakati ule. Lakini nikuombe tu tuendelee na mazungumzo haya katika juma lijalo, ambapo nadhani nitahitaji kufahamu ukubwa wa hili tatizo la magonjwa haya ambayo yanaambukiza, lakini mtu ambaye kaambukizwa haya magonjwa anaweza akaja na dalili zipi, lakini namna gani ya kuweza kujitibu haya magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza. Nadhani vitu ambavyo unahitaji kuvifahamu kwa kina, hata mtazamaji wetu aweze kujikinga zaidi na haya magonjwa ambayo yanakuambukiza. Nakushukuru sana Dr. Kam.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni Dr. Kam, daktari ni mkurugenzi mtendaji wa Kam College Musika Hospital iliyopo hapa eneo la Kimara Korogwe, Dar es Salaam. Tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na magonjwa ya kuambukiza, lakini kama ambavyo nimezungumza hapa na daktari, kutokana na umuhimu na ukubwa wa mazungumzo